Damian Soul, mambo vipi?
Poa sana.
Inakuwaje?
Fresh sana.
Baridi inasemaje?
Baridi? Baridi barafu tu.
Okay. Tuambie, umekuwa mmoja kati ya wasanii ambao wamehudhuria hili jukwaa la sanaa na mada kubwa zaidi ya leo inazungumziwa ni maadili kwa wasanii. Wewe unaweza ukaizungumziaje hii?
Maadili ni kitu kipana. Maadili ni kitu kipana. Sidhani kama naweza nikaongea nikamaliza. Lakini nadhani ni mwenendo wa makuzi, malezi ndio yanayotengeneza maadili. Kwa hiyo ukiangalia hiyo katika upana wake, sio katika utaalamu tu wa kuongea, ni katika tunaongelea familia, tunaongelea jamii kiujumla. Na moja ya kitu ambacho nimejifunza katika baadhi ya wazungumzaji ambao ni wasanii, walisema kwamba msanii ni kioo cha jamii, lakini watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Kioo kile maanake ni reflection. Yaani msanii ana present kitu ambacho ni kitu ambacho kiko katika jamii yake. Na ukiangalia hawa watu wanasema, Mzee Kitime alisema pale kwamba jaribu kutafuta hawa watu wote waliovunja maadili, kafanye mahojiano na wazazi wao, utagundua kwamba hiyo vitu vimetoka, yani unaelewa. Kwa hiyo mimi binafsi hapa nilipo na reflect baadhi ya culture au yale wazazi wangu wamenifundisha katika level fulani. Of course kuna mambo mengi na cultures zinabadilika na vitu vinabadilika, dunia inaenda inabadilika, na pia sisi ni wanamuziki, ni watu wa sanaa. Kwa hiyo unapokuwa kwenye sanaa ni sehemu ya ofisi, lakini usichanganye sasa ukatoka kwenye ofisi, yani ukaacha ofisi yako ukafanya vitu ambavyo wewe unajua kabisa yani katika malezi au makuzi ya jamii yako haviwezi kuaccept. Kama leo mimi nikivua nguo zote, okay, hereni watasema lakini tunao Makonde walivaa hereni, makabila mengi ambayo yalitoboa masikio. Sio kitu kigeni Afrika. Actually watu hawa ndo waliotuiga sisi. Lakini kuna culture ambazo sisi yani hatuwezi kufanya hivyo vitu hadharani au haviwezi, havikubaliki yani katika jamii yoyote ya Kiafrika au ya Kitanzania. Kwa hiyo nadhani lakini sasa kama msanii ana reflect hivyo vitu, basi labda ana reflect familia yake au ana reflect sehemu alipokulia. Unaona? Kwa hiyo ni kitu kikubwa, tusiangalie tu katika juu, lakini tuangalie katika mzizi. Kuanzia tumejifunza pale vitu kwa wenzangu pia ya kwamba tuangalie huko watu wa dini. Mbona watu wa dini hawasemi? Kwa nini BASATA wanakuja kusema? Unaona? Kwa hiyo tuangalie root pia, familia na jamii nzima inatuzunguka, kwa sababu sisi tuna reflect hiyo jamii. Yeah.
Lakini pia tunaona ushiriki umekuwa ni mdogo sana tukihesabu wasanii ambao tunawajua hapo, hususan wa Bongo Flava ambao ndo mnalalamikiwa sana kwa sasa hivi kwa kukiuka maadili, labda pia ni kwa sababu na ndo muziki ambao ulioko.
Ndio maadili hayo.
Ushiriki huko kidogo mnaona lizungumziaje?
Maadili haya ndo hayo hayo. Na depend umelelewa vipi, lakini pia kuna watu wako busy. Ila naamini kabisa kama ni kitu cha muhimu utakipa priority. Si ndio biashara yako? Sasa unapaswa kujua vitu vyote vinazunguka katika hiyo biashara yako. Lakini pia kuna hiyo, unajua kila mtu anajua anavyoweza kujifeel. Mwingine anaona mi I can't, siwezi kwenda pale. Mi ni brand, siwezi kwenda pale. Lakini yeye ndo anachokimiss. Kwa hiyo maadili ni inakuja na discipline pia. Unaona? Kwa hiyo lakini pia ni fursa kuwepo leo hapa, mimi kwangu naona ni fursa. Pengine nisingekuwepo kama ningekuwa niko kwenye vibarua vyangu. Lakini nimepata fursa, pengine hawajapata hiyo fursa ambayo wengine wamepata. Lakini tunashukuru kwamba wapo wasanii watatu, wawili au mimi nipo nimewakilisha. Kwa ni kitu kizuri.
Hii ya brand pia kuna mmoja viongozi hapo kalizungumzia, yani mtu kujiona kwamba akifika kwenye semina kama hii hao. Hii imekaaje kisanii na inasaidiaje ni mtu hata kwenye semina pia ambayo inahusu kazi zako?
Nafikiri ni kutokufahamu tu na kufuata upepo. Sisi tumekuwa Watanzania wengi tumekuwa nikifuata upepo. Kikisikia hichi na yeye anaenda hivi. Lakini mambo ya brand ni somo kubwa sana. Na sidhani hata wanaosemaga brand wanaelewa maana ya brand. So wachache sana wanaelewa. Na nafikiri kwa sababu ya mifumo msanii, unajua saizi naweza nikatoka zangu mtaani tu. Nimetoka zangu Manyoni, sio hata Dar es Salaam. Manyoni huko ndani ndani. Nimekuja mara mbili mara tatu town, nimekutana na rafiki yangu ana studio pembeni. Nafanya biashara zangu, kunaenda studio, nimeenda studio, nimetengeneza ngoma, Nimeangalia mjini watu wanavyoenda, wanavaa vipi, na mimi nimevaa. Na mimi kesho si ni msanii, hata basi sasa sijasajiliwa. Na wasanii wako wengi tu wa hivyo. Kwa hiyo mji umejaa. Kuna mtu alisema kuna wasanii na wasanii. Sasa wasanii ni wengi na wasanii wenyewe unaweza kukuta ni wachache. Kwa hiyo katika swala la branding, mimi nafikiri tujue kwanza branding ni nini. Na kila mtu achukue nafasi ya kujifunza tu haya mambo anaojisikia zaidi. Kwa sababu inaweza ikatusaidia. Maanake kinachosikika, maanake baadaye utakitafutia maana na kinaweza kikaleta tija kwako na kikaleta faida. Yeah. Lakini out of those pia, kwa sababu wengine tulitoka huko huko pia sisi mtaani, lakini tulipata exposure. So exposure ni kitu kizuri, ukipata nafasi ya kwenda kushiriki matamasha mbalimbali, warsha tofauti tofauti, seminars tofauti tofauti, inakutoa sasa kwenye ujinga, kwa sababu ujinga si kitu kibaya, upumbavu ndio kitu kibaya. Upumbavu umekuwa umedumaa katika ujinga kiasi kwamba huwezi kukubaliana na kitu chochote. Lakini kuwa mjinga, hata mimi nilikuwa mjinga, lakini nilikataa ujinga, nikasema siwezi kuwa mjinga. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo kutoa ujinga maana yake kuruhusu ufahamu wako ujazwe na maarifa, na kusikia busara za wengine pia uweze kujifunza, maana dunia ina watu wanauelewa mpana. Kwa hiyo masuala ya exposure ni mazuri. Nashukuru Mungu nilipata fursa kushiriki kwenye baadhi ya matamasha mbalimbali duniani, lakini pia mashindano mbalimbali ambayo walikuwepo watu ma expert wanakuja kutufundisha. Hata jinsi ya kuongea, nini cha kuvaa wapi, usivae wapi, nini tokea hichi, ushauri, kwa sababu ni tasnia ambayo sio mpya, ni ilikuwepo na ipo duniani kwa miaka mingi. Kwa hiyo ni sisi kujitune tu, okay, sisi wa Tanzania, sisi wa Afrika. Okay, na wenzetu wana nini? Unachukua kile una kizuri, unachukua na huku kizuri, una fuse, unapata kitu kizuri zaidi. Na ndicho ambacho dunia wanasubiri. Yeah. Kama kwetu kwa wasanii, kuwapa vitu vizuri zaidi, burudani, kila kitu. Yeah. Na ubunifu.
Unazungumzia swala la lugha, matumizi ya lugha kwenye nyimbo za Bongo Flava. Namna unavyosikiliza wewe unalionaje?
Kwa kweli bwana, lugha kila mtu anajua lugha inayotumika. Lakini pia kwa nini jamii inakazania sana kwenye vitu vibaya sana? Kwani hawawezi kuona wakabadilisha upepo wao? Okay, sasa tutaki kusikia matusi, hatutaki kusikia nyinyi wasanii wote wa matusi tunawaban, tunaweka huku, we are focusing, okay, Damian Soul uimbagi matusi, okay, si Grace Matata uimbagi matusi, wewe nani nani, you know all that, anaweza akachanganya. Wanaotakiwa kudecide ni hawa wananchi, lakini kama wananchi wenyewe ndio wanaenda kwenye vitu means wanapenda, ndio lile lile changamoto tunakuja kuona sio wasanii, ni wasanii ni kioo cha jamii. Yani kioo manake kina reflection, kile kinacho reflect wanaangalia, hawa wanapenda sana haya mambo haya. Wanachukua kile wanawapa wao, si wanataka kula, ndio wamekuwa wasanii wa hivyo. Lakini kuna watu wamekataa kwamba wamesimama kwenye maadili. Mimi sita, ni kama kiapo, kama mwanajeshi. Kuna wanajeshi wengine waasi, lakini kuna wanajeshi wameapa kufia nchi yao, sio kufia kwa ajili ya mtu mwingine. Yaani kwamba mimi niko, ameongea Professor Jay, nilipenda kwenye moja interview yake, hauwazi tumbo, unatakiwa kuwaza hapa. Akili yako iwaze, usiwaze tumbo lisikufanye, kwa sababu tumbo ndio linaweza kukufanya umeweka maneno maneno ya hapa ili ufurahishe kigenge cha watu fulani ambao si sahihi, lakini unataka kuwafeed wale kwa sababu unataka YouTube yako inone, unataka nini, lakini umesahau una mtoto. Mimi na mtoto, mimi hata nisingependa mtoto wangu akue katika mazingira ya kimiausho. Yeah. Kwa hiyo ningependa mtoto wangu akue na hiyo niliyoachiwa na wazazi wangu, kwa sababu kwangu mimi naona imekuwa ina faida kwangu. Yeah.
Tuje kwenye kazi zako, tunaona Mapopo bado inatisha.
Oh yeah.
Tuambie mipango yako.
Mapopo bana, tumemaliza video inshallah. Tulifanya video ya kwanza, haikuenda vizuri, nika cancel, ndio kitu ambacho kilinichelewesha. So nimechukua muda. Nimechukua muda kujipanga tena. Unajua vitu hivi vya gharama, na mimi sipendi vitu vya kubabaisha babaisha. It's viwili na miwili, either nifanye nisifanye. Kwa hiyo kama nimeamua kufanya lazima nifanye. Kwa hiyo nilijipanga tena, nimefanikiwa kumpata director mmoja wa kimataifa kabisa anaitwa Jordan. Kuna watu wanamjua Jordan, amefanya kazi nyingi nyingi sana na wasanii tofauti.
Kwa mfano nani labda?
Wengi, Alikiba, Diamond, Morgan Heritage, Damian Soul. Video zangu mbili za mwisho alifanya yeye. Which is PS I Love You na Nothing But Love. Ile video ambayo nimevaa nguo nyeupe na nywele nyeupe kwenye kama jangwa. Yeah. So amefanya hata nadhani latest nyimbo ya Alikiba ile nadhani alifanya. Ile imepakwa mbuzi rangi nini. Yeah, ndio huyo. So amefanya hiyo video na tunataraji kuachia this week. Lakini sijui ni siku gani. Timu yangu ina bado ina decide. Mimi nishamaliza kazi yangu na video ni kali sana, so watu wakae mkao wa kula na watu wakae pia mkao wa kula kwa sababu kuna EP itaambatana na EP ya nyimbo kadhaa ambazo zita isupport Mapopo na msimu wake huu wa mapiano. Yeah, kwa sababu naona Tanzania wametokea kupenda miziki ya mapiano. Kwa hiyo na sisi kama wanamuziki, muziki hauna mipaka. Naweza kuchukua sound yoyote nikafanya katika culture yangu kitu kizuri, nikawasilisha na kikawa kina rangi nzuri. So what I did kwenye Mapopo, kitu ambacho watu wamependa, nimechanganya tu ladha tofauti tofauti, za mwambao, za West Africa kidogo, South Africa na hapa Tanzania, kupata ile fusion, kwa sababu wasisahau Damian Soul ndi msanii wa hiyo fusion. Maana fusion ni mchanganyiko, yani mi ndio msanii mwenye rangi hapa na njano, kijani, unajua, unaona hapa kuna green, napenda rangi rangi, I love colors. Yeah, I think in colors. Yeah, so nikawapatia fusion hiyo na naamini wakae tayari ndani yake katika hiyo EP itakuwa kuna nyimbo ambayo inanielezea mimi. Hiyo nyimbo nimeimba kikwetu kwa sehemu na ni nyimbo nzuri sana, na nataraji kuwapa watu picha ya mimi ni nani na ninachokiwaza na kule ninapokwenda katika hiyo nyimbo.
Katika mahadhi gani?
Sasa hiyo wakae sasa, surprise guys, yeah. Lakini ni very tradition fusion, yani kwa maana ya kitamaduni alafu imechanganywa. Sasa imechanganywa ya nini? Wewe usubirie, utakutana nayo soon kwenye platforms, digital platform kama vile niko kwenye Spotify, Boomplay, nipo kwenye Tidal, niko kwenye Deezer, niko YouTube. Kwa unaweza ukaandika tu Damian Soul Music, D A M I A N S O U L.
Mapopo umeitoa siku nyingi kama tunavyoona, and then ndo unakuja imepita kama miezi minne mitatu kama na sasa hivi tunakuja na video wa tunajijua wa Bongo, kitu kikisha pita siku nyingi sana kama tuna kisahau fulani. Sasa ndo wewe sasa baada ya miezi mitatu ndo unakuja na video. Unawaahidi nini katika hilo mashabiki? Wataiona mpya au itakuwaje?
Mimi sina cha kuahidi. Kwanza mpaka hapo imeonyesha nguvu ya mziki, kwa sababu kizazi hichi hakiamini nyimbo kukaa miezi miwili kwenye hit. Yaani unawezaje kukaa kwenye top chart za top 20 miezi miwili? Wanaamini mwezi mmoja, mwisho miezi miwili umemaliza. Nyimbo imetoka tangu Disemba, kila siku iko top, tayari inaonyesha jamii inahitaji mziki. Pengine imechoka na mambo yanaendelea kutokea, kwamba alhamdulillah Damian ametokea, amekuwa mkombozi, tumekuwa nafsi zetu zina njaa. Unajua, unaweza ukadanganya watu lakini huwezi kujidanganya wewe mwenyewe. Ndio maana nyimbo imekuwa na consumers wengi. Nikienda clubs tofauti tofauti, napewa videos kutoka clubs tofauti tofauti, sio hapa Zanzibar, Geita, Mwanza, everywhere, Arusha. Lakini naona mbona mwanzo nilivyokuwa nikifanya hichi kitu nilihisi kama, senge kawaida. Ni nyimbo ambayo nimeitengeneza masaa 4, matatu sijui 4. Kwa hiyo ni sio kawaida. Nyimbo zingine anatumia wiki, mwezi, miezi, mwaka, na nyimbo ina miaka 3 naitengeneza tu. Unaweka hichi ni kama nyumba. Nyimbo ni kama nyumba. Wakati mwingine una nyumba ambazo unajua unaweza ukaitengeneza Sinza, haitakugharimu, lakini kuna nyumba unaitengeneza Serengeti mbugani, unaitengenezaje? So you have to, yeah.
Asante sana Dami.
Asante.